Chande amesema Mei 31, 2022 jijini Dodoma katika uzinduzi wa kanuni za maadili kwa watumishi wa umma na wazabuni wanaoshiriki katika shughuli za ununuzi wa umma, ambapo amesema kutozingatia kanuni hizo ni kinyume na kifungu cha sheria 105 cha sheria ya ununuzi wa umma sura 410.
Katika kuhakikisha kwamba sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake zinatekelezwa, serikali itaendelea kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika na makosa ya kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria hiyo. Hapa serikali haitokuwa na mhali. Leo katika uzinduzi huu, maana yake tunaweka meno ya kung'ata kila yule ambaye anaenda kinyume na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Ndio maana leo tumeitana wote hapa, ingawa katibu mkuu sijaona wazabuni, sijui wafanya biashara, lakini salamu zitawafikia. Meno haya hayatong'ata tu watumishi wa umma, meno haya yatang'ata kila ambaye amehusika.
Pia Naibu Waziri Chande amesema ununuzi wa umma ni eneo muhimu katika matumizi ya fedha za serikali.
Ununuzi wa umma ni eneo muhimu katika matumizi ya fedha za serikali kwa sababu linabeba zaidi ya asilimia 50 ya bajeti ya serikali kila mwaka kama ulivyosema katibu mkuu. Katika mwaka 2021/22 bajeti ya ununuzi ni shilingi trilioni 20.48 sawa na asilimia 56 ya bajeti yote ya serikali. Kutokana na umuhimu huo, serikali ilianzisha bodi ya wataalamu wa ununuzi wa umma PSPTB kwa ajili ya kusimamia na kuendeleza ujuzi, utaalamu wa kada ya ununuzi na ugavi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba amesema kuwa kanuni hizo zitaimarisha maadili katika ununuzi wa umma, huku kamishina wa sera za ununuzi wa umma Dr. Frederick Mwakibinga akitumia fursa hiyo kuelezea changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Na kuna baadhi ya maeneo pia hata wapangaji wa bajeti wao ndio walikuwa wanaenda kufanya ununuzi. Kwa mtu wakati wa kuandaa bajeti anategeshea fedha kabisa mahususi kwa ajili ya shughuli fulani atakayoenda kuifanyia ununuzi. Lakini tuliweka hizi public procurement units kwenye kila taasisi ili ziwe na uhuru wa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo, waweze kufanya ununuzi huo ili wanapopata zile bidhaa na huduma ndio wazikabidhi kwenye taasisi za utumizi zinazoendelea kutumia au kwenye idara tunaita idara za utumiaji.
Pamoja na jitihada hii ya kutungwa kwa kanuni hizi, eneo la ununuzi wa umma bado linakabiliwa na changamoto nyingi. Chache kati ya hizo ni usimamizi mbovu wa mikataba ya ununuzi, kukosekana kwa maadili, kada ya ununuzi na ugavi kutopewa uzito unaostahili, idadi ndogo ya maafisa wenye sifa ikilinganishwa na mahitaji, uelewa mdogo wa wadau na changamoto nyingine nyingi.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifos Mgalafoni.